Mjini bwana kuna aina ya watu watatu tu, sio wengineo. Umeona? Ukiambua mjini kuna aina ya watu watatu, sio wengineo. Umeona? Watu wa kwanza ni wazawa, Wazanza, wenyewe wanajiita Wazanza. Umeona? Hawa bwana kawaida huaga familia nzima ni madalali wa vyumba, wa nyumba, wa viwanja. Umeona? Aina ya pili ni wazawa wa miaka 10. Umeona? Yaani mtu ameshakaa mjini hapa miaka 10 tayari anajiita mzawa. Aina ya watu hao bwana, kawaida yao kabisa huaga hawafanyagi kazi. Umeona? Kazi ni unafiki tu, umbea umbea tu. Alafu hujifanyaga maeneo mengi ya mjini wanayajuaga wao. Umeona? Wanayajuaga wao. Na wakisha kuona hapa wameshagundulika kwamba wao sio wenyewe, wanahama. Huhamahama sana watu kama hao. Umeona? Na aina ya tatu ni hawa wenyewe wanaoita mandigili. Umeona? Ndigili ni mtu wa kuja. Umeona? Yaani yeye kawaida yake huwa kaja tu. Kawaida ya ndigili huwaga mchapa kazi sana, yani anachapa kazi sana. Na ndigili ndiyo mtu ambaye anaongoza kwa maendeleo. Umeona? Wenyewe wametutunga majina, wanatuindaga mandigili. Umeona? Lakini ndigili ana kila kitu, na mji wote huu umejengwa na watu aina mandigili, watu aina ya tatu. Kwa hiyo tusivunjike moyo mandigili wenzangu, tukaze buti, ipo siku watatuamkia. Watatuamkia, wanatuamkia kabisa. MC Kapungu hapa.